Lakini hata hivyo ni wasihi jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais husisitiza siku zote, tusiingize siasa kwenye mambo ya maendeleo. Tusiingize siasa kwenye mambo ya maendeleo, kwa sababu la sivyo hatutasonga, hatutapiga hatua. Si tunaelewana vizuri? Naamini sisi wote ni watu wazima hapa. Kwa hivyo nikisema hivyo tunaelewana vizuri. Tusiingize siasa kwenye mambo ya maendeleo. Kwa hivyo leo sisi tumeleta vifaa kama Tulia Trust. Tuliahidi vifaa vya milioni 5 na ndicho tulichokifanya leo. Tumekuja hapa na marafiki ambao pia wametuchangia mifuko ya cement. Kwa hiyo nitawasomea kwa kifupi vifaa vinavyokuja. Sijajua gari imeshafika wapi, lakini vifaa vyote vitafika muda si mrefu, na uongozi wa shule, mwenyekiti wa bodi atakabidhiwa, na mkurugenzi ametuhakikishia hapa kwamba atahakikisha vinafanya hiyo kazi ambayo imekusudiwa. Kwa hivyo zitaletwa bati 50, zitaletwa mbao za kupaulia, zitaletwa tofali trip 1, mchanga trip 3. Lakini hivi vingine inategemea barabara kama wataweza kupita, ama kama hawakuweza basi wananchi pengine watalazimika kuvifata pale pale chini. Kwa hiyo italetwa pia saruji, italetwa misumari ya inchi mbalimbali kama ilivyotajwa hapa, zitaletwa frame za madirisha, za milango, tutaleta pia ceiling board, tutaleta chokaa, tutaleta rangi, tutaleta shata za madirisha, vioo vya madirisha, nondo. Na kwa hivyo hii orodha ya hivi vitu itakuwa imekamilisha ile milioni 5 tuliyokuwa tumeahidi, na kwa hivyo tutakuwa tumemaliza kwenye upande wa ahadi tulioahidi hapa shuleni Bujela kwa ajili ya kusaidia kwenye haya maafa ambayo yalipatikana, na naamini ukuta sasa ule ambao ulikuwa unataka kubomoka utatengenezwa na darasa litaezekwa vizuri ili watoto wanapokuja shuleni wakute mazingira yako vizuri. Bujela oye!
Oye.
Sasa baada ya kusema hayo, na mimi nitoe shukrani kwa upande wa uongozi wa shule kwa maana ya kupokea, kwa sababu unaweza ukaleta sawa na bado watu wakakataa. Kwa hiyo kwa kukubali kushirikiana nasi, na pia naamini kwamba wanasimamia vizuri yale ambayo tunafanya wote pamoja. Ndio maana nimesema nasubiri matokeo ili nione tunashirikiana vipi kwa upande wa elimu na hata mengine haya. Naamini vifaa hivi vitasimamiwa vizuri, na wakati mkurugenzi atakapokuja kukagua basi atakuta mambo yamekaa vizuri. Bujela oye! Kwa hivyo nimalize kwa kushukuru sana pia upande wa wilaya. Leo tunaye mkurugenzi, wakati ule nilipokuja alikuwepo mkuu wa wilaya. Kwa nawashukuru sana kwa ushirikiano, hata wakati ule mwingine pengine mkuu wa wilaya hata we mkurugenzi mkiwa hamna fursa, lakini mnawatuma hawa viongozi ambao wanafuatia kwenye ngazi zenu. Kwa nawashukuru pia kwa ushirikiano. Nafahamu wakati mwingine inabidi muahirishe mambo yenu kufanya ili tuweze kushirikiana kwenye haya mengine. Kwa hiyo ngazi ya wilaya ninawashukuru sana kwa ushirikiano huo, pamoja na kwamba leo tumezungumza tu haya ya hapa hapa Bujela, lakini salamu hizi ni shukrani za ushirikiano wenu hata kwenye hayo maeneo mengine ambayo pengine hayahusiani moja kwa moja na kata ya Bujela. Kwa hiyo asanteni sana upande wa wilaya kwa ushirikiano wenu. Wananchi wa Bujela pia hapo njiani kuna kanisa limezuliwa, kwa hiyo tukitoka hapa tutapita hapo kanisani kabla hatujaenda msibani. Hapo kanisani tutapeleka mabati. Nawatakia kila la heri watu wa Bujela, na niwaombe muendelee kuendeleza gurudumu hili na mtusaidie kuwalea vijana hawa vizuri ili waje wawe viongozi hapo baadaye, wawe viongozi wakubwa kabisa. Wanaweza kawa rais yuko hapa. Kwa hiyo hata mzazi unapomlea mtoto wako ujitahidi kumlea kwa namna ambayo unataka aje awe kiongozi mkubwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi wetu mtusaidie hawa watoto kuwalea katika njia nzuri ili wasome kwa utulivu na pia muwasaidie. Falsafa ni kwamba watoto lazima wawasaidie wazazi wao kazi, lakini sasa msiwape kazi zile ambazo zinazidi sana mpaka wanashindwa kusoma.
Kwa hiyo muwape fursa watoto wetu wasome, ili tunataka wao waje watusaidie katika haya mazingira yetu, basi yaendelee kuboreka kwa kadri siku zinavyoenda.
Wanasema mtu ukiinuliwa na Mungu hakuna mwanadamu atakaye kushusha, lakini ukiinuliwa na mwanadamu, wanadamu hao hao ndio watakushusha. Sasa mimi nimeona kama mwenyekiti wa bodi niseme tu kwamba wewe ni mlezi wa shule hii ambaye Mungu amekuweka hapa, hakuna atakaye kutoa. Kwa maana hiyo tunakuomba uendelee kuwa mlezi wa shule hii. Na sifahamu kama ni taratibu, labda afisa elimu anaweza kanisaidia kwamba jina huwa linaweza likafutika hapa la Tulia kama tukifanya uzembe, linafutika kabisa, wala linakuwa haliko kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa bodi ningependelea labda kwamba basi darasa hilo tuliite Tulia Trust Fund, na ikiwezekana anaweza katuongezea na madarasa mengine yakaitwa Tulia Trust Fund namba 1, namba 2, namba 3.